Tajiri Chui anaigiza maisha. Tupo kule. Atakuwa arudi kuja huku Dodoma ili aripoti wapi? Mahakamani. Tajiri Chui ni mtu mmoja mwenye roho mbaya sana. Sisi tumeenda kwa Tajiri Chui mpaka hela ya kula inakuwa ni shida. Sisi tunaomba mabosi waje. Mabosi njoni mtusaidie.
Wapo ambao walikuwa wapo karibu na mtu wa kazi ili kuhakikisha kazi zinaendelea, na wao tunataka kujua mawili matatu kutoka kwao baada ya kuwa naye kwa muda mrefu. Mambo Kwema, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Poa sister, kwema? Kwa majina anaitwa Asmani Hamisi Omari almaarufu Makala, wengi wanapenda kuniita Busungu, ni mkazi wa Chadulu kata ya Tambukareli.
Safi sana. Mmerudi kwa pamoja na mtu wa kazi, tunatamani kujua maisha ya huko yalikuwaje?
Kusema kweli maisha ya kule kuna watu wana fake sana life. Alafu ukiangalia na maisha jinsi tunavyoishi, sisi tunaishi maisha ya ukweli, hatuishi maisha yale ya kuact. Ina maana kama mtu unaamua kumsaidia mtu, basi msaidie. Ina maana kama unataka ufanye mambo yako kwa ajili yako wewe binafsi ili upate, ili mwingine akose. Ndio maana unaona hadi mtu wa kazi mwenyewe kakosa. Yaani unavyomuona mtu wa kazi mwenyewe paka palipo amekosa. Na sio mimi tu naumia roho. Watu wengi wanaumia roho kwa sababu gani? Watu wanamchukua mtu wa kazi wanamtumia. Alafu sasa wanachukua hela wanashindwa kumpa dogo kwa sababu sio anamuona mtoto mdogo. Umeona? Kweli dogo alikuwa yuko na Tajiri Chui. Tuko zetu Dodoma, simu ikaja ikapigwa. Bwana, kuna bosi anawahitaji huko wapi? Dar es Salaam. Tukamwambia tajiri anasemaje? Anasema ba mje huku kuna shughuli tunatakiwa tuje tuifanye. Basi sisi tukasema ba haina shida. Sisi tukawafanya kwamba basi tutumie nauli tuweze kufanya tuweze kuja. Kweli bosi tukamwambia tutumie nauli, nauli kashindwa kututumia. Umeona? Tukamwambia baba tunafanyaje? Ndo kama hivyo bosi anataka sisi tuende afu nauli hatuna. Tukamwambia tutumie nauli, hataki kutuma. Sisi tuko watu hawa watatu. Tuko mimi mtu wa kazi na rafiki yangu mmoja ambaye ni rafiki yake mtu wa kazi anaitwa Omega. Tukaondoka watu hawa watatu. Basi tumepandia hapo CBE hapo. Tulipanda Classic zile gari za Kongo zile. Imekuja hapo tukadandia, wakatupakia kwenye gari. Kwenye gari yenyewe tumepanda, hatuna hata nauli ya kula njiani. Ina maana sisi tulichokuwa tunafanya, abiria walikuwa wanashuka wote kwenye magari pale sehemu ya kula. Si ndio wameshuka hivyo wanaenda wakakate nini? Wakakate gogo. Yani kuchimba dawa. Ile kuchimba dawa bwana, wanavotoka sikuwaga kuna mabaki mabaki yale ya vyakula, labda soda, maji. Kwa sababu sisi tumetoka safari ndefu Dodoma mpaka Morogoro, unaweza mtu usivumilie njaa, unaona mbona kama tunaumia. Kwa hiyo sasa sisi tunaona kuna hii siti au abiria sikashuka, tunachukua maji, tunachukua labda biskuti, bwana tunakaa zetu sisi nje hapa tule, tuondokeni. Umeona? Lakini sasa kama maisha ya Dar es Salaam na Tajiri Chui, unajua mimi siongei yani kwa lomba, unajua sisi tunabidi tumuogope Mungu, si ndio? Kwa kusema ukweli, na jamii yote inatuona na watu wanaofuatilia Jimbi TV wanazana wanatufuatilia vizuri, wanatuona. Tunataka tuambie maisha ya kweli kuhusu maisha ya Tajiri Chui. Tajiri Chui ni mtu mmoja mwenye roho mbaya sana. Mimi naongea kwa kumwogopa Mungu. Hata kama akinichukia, acha anichukie. Lakini si tunaongea maisha ya kweli kuhusu kusaidiwa kwa mtu wa kazi. Yaani usimfanye mtu wa kazi kwamba ni kama kopo la chooni, umeenda umelichukua umelitupa huko. Mtu anaingia chooni anakuta hamna choo, kopo la chooni. Umeona? Lakini Tajiri Chui ni mtu mwenye roho mbaya. Alafu kitu kingine watu ambao hawamjui sasa Tajiri Chui. Tajiri Chui anaigiza maisha. Anajifanya ana hela, anajifanya ni boss. Sisi tumeenda kwa Tajiri Chui mpaka hela ya kula inakuwa ni shida. Mpaka watu wake wa mtaani wakawa wanamfuata mtu akaanza kwamba wewe umeenda kwa Tajiri Chui, yule Tajiri Chui ni anawatumia watu vibaya, anajinufaisha nani? Ye mwenyewe. Ukienda kwa Tajiri Chui ni kweli anakaa kwenye nyumba yake, ana maisha yake, lakini atajifanya ni mtu kama mwenye pesa. Na wakati sisi tunajua mtu mwenye pesa hatakiwi kujivunga. Ina maana bosi kwamba bana bosi hela, bosi anaingia mfukoni bana, hela hii hapa. Sometime mtu wa kazi alikuwepo kule kule Dar es Salaam kule, mimi nilimwacha kwa sababu yule bosi alikuwa anamng'ang'ania, lakini alivyokuwa anamng'ang'ania anamng'ang'ania kwa mambo yake yeye anavyoyajua yeye. Umeona? Tupo kule, anatakiwa arudi kuja huku Dodoma Ili aripoti wapi? Mahakamani. Bosi anamng'ang'ania. Naambia wewe bosi, unavyomng'ang'ania huyu atakuwa karipoti wapi? Dodoma kule mahakamani. Akishamaliza shughuli yake kule mahakamani kishaisha, atakuwa yuko free, utafanya naye mambo yote. Ukija kucheki baba mzazi wa mtu wa kazi anapiga nini? Simu. Mbona mtoto wangu amniletei? Mnataka mimi niende nikafungwe? Naambia tajiri babake na mtu wa kazi anapiga simu. Kwa hiyo tunafanyaje huyu dogo anatakiwa arudi Jumatano, anatakiwa aingie wapi? Mahakamani. Akishamaliza kule mahakamani ndio atakuwa yuko free katika harakati zake zote. Yule tajiri Chui ni tuseme yani labda sisi kama hapa tuko Dodoma. Lakini tuchukulie mfano kama bosi wetu wa Jimbi TV. Yaani tumchukulie mfano tumtolee bosi bana Jimbi TV bana, hey, kweli Jimbi TV, lakini sasa wewe Jimbi unawasaidiaje watu? Lakini utajikuta sasa Jimbi ndio anaonyesha kwa watu kwamba anakusaidia, lakini nyuma ya pazia Jimbi afanyaje? Akusaidii. Umeona?
Sawa, sasa umezungumzia sana kuhusu roho mbaya. Ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka alikifanya kwenu ama kwa mtu wa kazi ukasema hiki kinaonesha kwamba Tajiri Chui ana roho mbaya?
Kwa sababu ni swali zuri umeniuliza ndugu mtangazaji. Tajiri Chui, narudia tena, ni ana roho mbaya. Niangalie sura, naongea ndani ya Jimbi TV na Watanzania wote wanaona. Yule Tajiri Chui anataka kujifanya ni mtu mwenye hela, lakini hana hela. Anaweza kukutana na msanii mkubwa akamwomba, bwana naomba tufanye contact hivi 1 2 3 hivi na hivi. Kwa yale maisha mimi nikaona hapa tunaigiziana nini? Tunaigiziana maisha. Sometimes hatuna hela. Dogo anatoka nje, anaenda kwa jirani dukani, bana nisaidie. Nimpigie nani? Tajiri Chui, sina hela ya kula. Tulikuwa tunakaa wapi? Tajiri Chui anakaa Mbezi Makabe. Tajiri Chui anakaa Mbezi Makabe. Wa Tanzania anawaambia ukweli. Tajiri Chui anakaa Mbezi Makabe. Ni mtu mmoja mwenye roho mbaya. Alafu ni mtu mmoja ambaye ni tapeli.
Kuna wakati mlikuwa mnashinda njaa wakati mpo kwa Tajiri Chui eh?
Ndiyo. Tunashinda njaa, tunashinda njaa tuli. Tunaenda kuchuma matembele kwenye nyumba za watu huko. Mtu wa kazi siku hiyo kaingia Mbezi kule kwenye nyumba ya mtu, kaenda kuangalia mboga za kula kule matembele kule. Unajua watu wanalima lima sana mboga mboga nini zipo kwa ndani ya nyumba. Lakini sio kama sisi tu hela yetu mfukoni hamna. Kwa hiyo tunaamua kuchukua mboga za majani, tunaingia, kaingia kwenye nyumba ya mtu kwenda kuchuma mboga ili afanyaje? Watu hawamjui mtu wa kazi. Lakini mtu akija, baba mimi ni mtu wa kazi. Watu wakaanza kusema huyu dogo mwizi nini? Wakaanza kumchukua mwizi. Lakini hapo hapo tushamwambia Tajiri Chui dogo ajala. Tunafanyaje? Tunalala geto moja watu sita. Geto moja watu. Haya, unampa mtu gari. Watanzania wanajua bana Tajiri Chui kampa mtu wa kazi gari. Lakini hujampa nini? Gari. Hata kusema bana ingia hata kwenye gari hivi basi endesha hapa hata na pale ndani ya dakika 3. Uwezi. Gari lenyewe aliyokuwa amempa gari la mdogo wake, sijui gari la familia. Lakini yeye anakula kwa kutung'onga nini? Kisogo. Akaunti anaimiliki yeye mwenyewe Tajiri Chui. Akaunti ya nani? Ya mtu wa kazi. Ina maana maisha ya mtu wa kazi anayoyaishi ni maisha magumu. Maisha magumu. Yaani nyie msione sijui Tajiri Chui kamuonyesha kampa gari, sijui kafanya hivi na hivi. Tajiri Chui anampanga tu dogo kwa sababu ni dogo. Anaongea naye nyuma pazia, sisi tukiwa hatupo, ana njoo. Fanya hivi, fanya hivi. Utakuta pale anaona aibu labda ndo kuna watu, anatoa 6,000, unampa eti mtu wa kazi 6,000. Hiyo 6,000 atafanya nini kwa maisha ya Dar es Salaam? Maji yenyewe ya chumvi, tukiingia hapa tunaenda kununua maji yetu ya 300 mia ngapi tunakaa nayo pale.
Poleni sana.
Asante.
Kwa kumalizia kabisa, maana tukisema tuzungumze najua mna mengi ya kuzungumza.
Tuna uchungu. Yaani tuna uchungu, na uchungu tulionao sio mimi tu, mpaka familia yake. Kwa sababu gani? Yaani Tajiri Chui niseme kama ndo kachochea kumharibia tena maisha dogo. Kachochea kufanyaje?
Kumharibia maisha.
Kumharibia maisha mtu wa kazi. Na ila sisi tunachoomba Watanzania, mnatuona, tunaombeni msaada. Na hata kama kuna bosi ambaye ana hela zake, asifeki life kama la Tajiri Chui. Mabosi huwa hawajivungi. Mabosi wapo. Mabosi wapo wana hela, wakina Mo, wakina engineer wapo, wakina GSM wana mahela.
Wapo kule kina Doto Magari wana mahela yao na wanawamiliki wasanii vizuri na wanaona wanaenda hivi. Wapo wale wakina Mama Amina, umewaona mtu wa kazi sikatoka na Mama Amina trending moja. Mama Amina sasa hivi anakula maisha haya. Mtu wa kazi vipi? Wewe mwenyewe umemuona unavyomuona, mchafu, hayuko smart. Ina maana jinsi wale wanavyozidi kumtumia na yeye anavyozidi kuona maisha yanaenda vibaya, ndo anazidi kufanyaje? Kumchanganya. Mtu wa kazi hatakiwi kuchanganywa. Mtu wa kazi anawaza pesa. Ina maana kama wewe bosi una hela, kama hela yako ile pale ndio utaweza kumtengenezea maisha yake yakawa mazuri. Ina maana kumwekea tena maisha mabaya ndio utazidi tena kumwekea tena ubaya zaidi. Umeona? Familia yake wanalaumu, watu wanamtumia kijana wao pasipokuwa na manufaa. Kama kuna bosi, tunaombeni wa Tanzania, bosi popote alipo anajijua ni tajiri. Mtu wa kazi yupo, kama akitaka kumpata waje wampate Jimbi TV. Jimbi TV pale watapata mawasiliano ya mtu wa kazi paka kumpata mtu wa kazi yupo. Mabosi njooni, mabosi njooni, mtu wa kazi yupo. Na hata kama watu wapo na wana kazi zao za kutangaziwa maduka, mtu wa kazi yupo. Akaunti zipo za Jimbi TV, mnaweza mkawakuta kule kule mkampata kiurahisi mtu wa kazi. Mtu wa kazi yupo. Na sasa hivi ninachotaka kuambia Watanzania ili waelewe, yani Watanzania wengi wasidanganywe na zile akaunti ambazo zimefunguliwa. Kama wewe ni bosi na unataka kumpata mtu wa kazi, basi hakikisha wewe bosi uko na mtu wa kazi karibu, kama mimi nilivyokuwa hivi na mtangazaji. Bwana mtu wa kazi huyu hapa, tunafanya kazi hela yako hii hapa mtu wa kazi. Sio bana wewe bosi kakupigia mtu simu unampa hela mtu mwingine alafu mtu wa kazi huko hapati chochote. Na zile akaunti tunazoambia watu wanazozifuata zile akaunti zile wanazitumia watu. Tajiri Chui ana akaunti, Mchina mweusi ana akaunti, mke wa Mchina mweusi naye ana akaunti zimeandikwa mtu wa kazi. Watu washaenda wameshamlagai dogo. Sisi tunachohitaji kitu kikubwa, Watanzania tunaombeni. Kuna matajiri na wapo matajiri wasiojivunga na wenyewe hela. Sisi Tajiri Chui tunakuchukia. Wallahi na kwa pia na hapa tunakuchukia kwa sababu kwa maisha tuliyoyaona tunaishi na wewe ulikuwa unatuona, lakini kuna nyuma ya pazia jamii ilikuwa hawakuoni sisi tunavyoishi na wewe. Ila sisi tunavyoishi na wewe tunajua, lakini sisi letulooni tunalo, ila sisi tuna kazi ya kumwomba tu Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanikiwa. Na mimi na imani ipo one day one yes. Mwenyezi Mungu ana mtindo wa kuwafumba watu macho, atakuonyesha uko sehemu fulani, watu wataanza kumwona mtu wa kazi sijui hivi na hivi, lakini no, ile ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu anawaonyesheni nyie. Lakini mimi ninachoambieni, mtu wa kazi ni mtu mkubwa na ni tajiri na ambaye atakuja kupata pesa zake, na bosi yupo atakuja. Mabosi njooni tufanye kazi, njooni. Sisi hatutaki bosi ambaye anaongeaongea afu kazi inakuwa kidogo. Njooni tufanye kazi. Mtu wa kazi yupo, tupeni kazi, si hatuna hela. Maisha yenyewe yako wapi? Tunaishi hivi hivi tu kwa kuungaunga mwana, tuna baba na mama wanatutegemea, tuna familia. Unarudi nyumbani mama anakuomba naomba 500 hauna. Haya, huko mmeenda kufanyaje? Haya, unajiita tajiri. Haya, wewe tajiri, hata uko na mtu wa kazi, hata babake kumpigia simu, bana niko na kijana wako hapa. Baba, chukua hata 10,000 hapa, weka hata vocha. Hata kusema mtafute mzazi wake inakuwa tena ni ngumu. Ina maana mtu anafanya maslahi yake anavyoyajua yeye. Na akaunti zile, jamani, akaunti zile mnazozitumia mtu wa kazi, mimi nawafungueni leo. Mtu wa kazi ana wanasheria wake, lakini bado hajaja kufunguka. Umeona? Lakini sasa mimi nawaambia maisha ya kweli. Mtu wa kazi ana wanasheria wake ambao ni wapo wanaandaa dokumenti zake kwa wale wote ambao wametumia nyakati zake zote alizokuwa amefanya kule, kutumia pesa, kufanyaje matangazo, matisheti, ndio nawafumbua nyie ubongo. Niwaambieni, siku mtakapokuja kupelekwa mahakamani au kuchukuliwa sheria, msije mkaona kama vipi. Mtu wa kazi yupo, ana shughuli yoyote. Na kwanza anapolala, hata nyinyi mkisema mtotoke hapa na gari lenu mkaangalie, maisha ya uongo. Maisha ya uongo dadangu, maisha ya uongo. Tajiri njoo, bosi njoo, mabosi nyie njooni. Kuna Tanzania kuna mabosi wengi. Tunaombeni mje. Njooni.
Asante, asante, imeeleweka.
Asante. Naweza nikaongea hapa hadi mimi nikali.
Pole sana, pole sana. Pole sana.
TV, watu wana uchungu, watu ambapo wanapambana kufanya kazi, lakini watu wengine wanatumia fursa. Inaumiza kiasi gani? Sio kwamba anatania hapa, ni maumivu ya kupambana, lakini bila kupata chochote kile. Pole sana.
Inatosha, hata tukiongea kwenye media inatosha. Sisi tunaomba mabosi waje, mabosi waje, mabosi njooni mtusaidie, hatuna sisi cha kuongea. Misa.
Ni kama hivyo, kama ulivyosikia, lakini pia kama unaweza kuwasaidia, unaweza kufanya hivyo. Bado maisha yanaendelea na bado vijana wanaendelea kujitafuta. Hivyo kama una uwezo wa kuwasaidia basi unaweza kufanya hivyo. Hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.